Katika ilmu al-akhlaqi wamegawanya shukuru ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika mafungu matatu. Shukuru ya kwanza ni shukrul qalbi, binadamu kushukuru kwa moyo wake. Hii ni aina ya kwanza na ni daraja ya kwanza ya shukuru. Nini maana shukrul qalbi? Ni kule katika moyo wako wewe kutambua kwamba hivyo ulivyovipata vimetoka kwa Mungu. Yani ile neema uliokuwa nayo, moyo wako ukawa unatambua kwamba vyote vimetoka kwa Mungu. Hii inaitwa shukrul qalbi. Kwa hivyo ukihisi una afya nzuri, una watoto masha Allah, una nyumba nzuri, una ilmu na maarifa, una cheo, chochote utakachokiona umepewa na Mungu, ukakinai ndani kwamba hiki ni cha Mungu kanipa, hiyo huitwa kuwa ni shukrul qalbi, kushukuru kwa moyo wako. Kwa hivyo hii ni daraja ya chini na ni aina ya kwanza ya kushukuru, na si ndogo, kwa sababu mtu kama hana huamini kwamba yeye ni mjanja, kwa hivyo utajiri wake ni kwa sababu ya ujanja wake, afya yake kwa sababu eti ni mtu makini sana. Kwa hivyo hunasibisha vile alivyokuwa navyo kwamba ni ujanja na maarifa yake. Pengine walikuwa na pamoja na wenzake, wenzake wakaingia katika biashara fulani wakaumia, yeye hakuingia katika biashara hiyo. Kwa hivyo sasa huko mtaani anaonesha namna gani yeye aling'amua mapema, na yeye si mjinga, alishayaona mapema. Kwa hivyo utaona hii shukrul qalbi si ndogo, kwa sababu binadamu kama hanayo huweza kuamini kwamba yeye ndio chanzo cha zile neema ambazo anazo. Pengine waliyadhu billah, kazini mara nyingi hakupata na maradhi, wengine wamepata na maradhi, anaamini ni mjanja sana. Kwa hivyo shukrul qalbi ni kule kuona kila uliokuwa nalo ukatambua tu, hukutamka, ukatambua tu ni Mungu si mimi. Kwa sababu Qarun alayhi laana alikuwa akiamini kwamba utajiri wake ni kwa sababu ya maarifa yake. Sasa maskini wako wengi na matajiri wako. Tajiri anapoamini kwamba mali yake ni ujanja wake, hana shukuru neema huyu. Lazima atambue kwamba pamoja na kuwa nimefanya jitihada, lakini hili nilokuwa nalo ni Mungu kanipa, kwa sababu kuna waliofanya jitihada zaidi ya yeye lakini hawakupewa. Na mfano mzuri tunao hapa Arusha, kwa mfano, watu wangapi wanachimba madini? Pengine huyo miaka 10 hajapata, haina maana hajafanya jitihada. Pengine kuna mwingine kafanya jitihada ndogo zaidi kuliko yeye, lakini Mungu akampa. Kwa hivyo kigezo si kwamba umejitahidi sana, una maarifa sana, la, suala nkupewa. Sasa shukrul qalbi ni kule katika moyo wako tu kukiri kwamba hili nilokuwa nalo nimepewa na Mungu na wala si ujanja wangu. Kwa hivyo hii ni hatua ya kwanza na ni aina ya kwanza ya kushukuru.